Na kutatua kero za Watanzania siku baada ya siku. Kama alivyosema Msigwa, wale watu hawana ajenda, hawana hoja, hawana sera. Kweli uongo? Na Tundu Lissu, Dr. Slaa na Heche najua watakuwa hapa kesho. Nataka niwaambie kwamba nchi hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuondolewa madarakani kwa mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kama itaondolewa, itaondolewa na sanduku la kura na si vinginevyo kama wanavyotaka. Maana wamesema no election. Katiba yetu inasema kila baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi mkuu. Sasa wao wamesema mwaka huu hakuna uchaguzi. Ndugu zangu, hawawezi kufanikiwa katika wanalolitaka. Naomba niwaambie jambo moja. Nimemsikia kiongozi wao mmoja akiwa anasema kule Mbeya. Kiongozi wao mmoja anaitwa John Mwambigija akasema mwaka huu wakina mama wote wa Chadema watatembea uchi ili kuzuia uchaguzi. Ninyi wana CCM, kina mama wa Chama cha Mapinduzi, mnaruhusu wamama wa Chadema watembee uchi nchi hii? Mnakubaliana na udhalilishaji huo? Lazima tuseme hapana. Wazee wetu waliturithisha utamaduni mzuri. Hatuwezi kukubali mambo ya kishenzi katika nchi hii. Ndugu zangu, ninashukuru sana juzi Mama Chatanda, mwenyekiti wa UWT, ametoa tamko la kulaani matendo maovu aliyofanyiwa mwenezi wa BAWACHA kule Njombe. Namshukuru sana, mpigie makofi Mama Chatanda. Lazima tukatae udhalilishaji katika nchi hii, si ndio? Hatuwezi kuruhusu mambo kama haya. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Wale watu hawana sera, hawana ajenda, hawana hoja. Kwa mfano tunamalizia, kila mwaka katika nchi hii, katika sekta ya elimu, watoto wanaomaliza darasa la 7 ni takribani milioni 1 wanatakiwa waende form 1, si ndio? Sasa chama ambacho hakina sera kinaweza kuwahakikisha hao wanafunzi wanaingia form 1? Hawawezi, si ndio? Na miaka 10 ijayo, maana yake kila mwaka nchi hii watakuwa wanaenda form 1 zaidi ya watu milioni 5. Sasa hiki chama cha maandamano kitaweza kuwahudumia? Kinaweza kulipa walimu mishahara? Kinaweza kununua madawati? Kinaweza kununua dawa? Kinaweza kujenga barabara? Asanteni sana.